Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi semajilacaf TV. Mwanamichezo na mdau wa soka, karibu sana katika kutazama semajilacaf TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie katika klabu ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa tayari imeweza kufanya sajili za wachezaji mbalimbali wenye uwezo mkubwa na ambao wamekuja kuisaidia timu hiyo na kuongeza nguvu katika kikosi hicho ili kiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo kikosi hicho kinashiriki, ikiwemo clubbingwa Afrika, lakini pia na ligi ya ndani ya NBC na michuano inayokuja muda sio mrefu ya Azam Confederation Cup. Klabu ya Simba tayari imeweza kutoa mkono wa kwaheri kwa baadhi ya wachezaji kama John Bareke aliyekuwa ni forward ama mshambuliaji katika klabu hiyo, lakini pia Moses Phiri kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club ambaye alikuwa naye ni mshambuliaji lakini alikuwa anatokea winga ya kushoto ama ya kulia. Wachezaji hao wameweza kupewa mkono wa kwaheri kwa sababu ndio wachezaji walikuwa pendwa katika klabu ya Simba, lakini pia mashabiki walikuwa wakiwapenda wachezaji hao, lakini viongozi wa Simba wameona wawape mkono wa kwaheri na waweze kwenda katika sehemu nyingine ili waweze kutafuta changamoto nyingine na kuweza kuendeleza vipaji vyao walivyokuwa navyo. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba Aubin Kramo ameweza kusalia katika klabu ya Simba Sports Club na ataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa kandarasi ya miaka miwili kama walivyoweza kukubaliana kati ya klabu ya Simba lakini pia na mchezaji huyo Aubin Kramo ambaye tunajua kwa msimu tangu umeanza hakuweza kucheza michezo mingi, lakini pia kwa sababu ya majeraha aliyokuwa nayo, lakini pia kwa sasa ameweza kusalia katika klabu ya Simba na ataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa kandarasi ya muda uliobaki. Lakini ni nini tutegemee kwa Aubin Kramo baada ya kuwa amebakishwa katika klabu ya Simba? Je, atarudi katika fomu yake aliyokuwa nayo kama aliyokuja nayo mwanzoni kabla hajapata majeraha ili aweze kuwashawishi viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanaendelea kumtazama? Ni kipi ataendelea kukifanya katika klabu ya Simba? Haya yote yameweza kusemwa na afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ally baada ya kutoa tamko kwamba wachezaji fulani wameweza kutolewa kama Chilunda ameweza kupewa mkono wa kwaheri, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine wameweza kuelekea katika vilabu mbalimbali akiwemo Nasoro Kapama naye pia ameweza kupewa mkono wa kwaheri na wachezaji wengine ambao wameweza kupewa mkono huo wa kwaheri katika klabu ya Simba Sports Club. Ni nini maoni yako juu ya Aubin Kramo ambaye amesalia katika klabu ya Simba? Je, ataweza kufanya mazuri na mashabiki waweze kumpenda na viongozi wawezidi kumwamini na kumpa muda zaidi katika klabu ya Simba Sports Club ambapo kwa sasa ipo chini ya kocha Benchika ambaye ndiye kocha anaendelea kukinua kikosi hicho ili kiweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali, lakini pia ni yeye ambaye ameweza kutoa uamuzi wa wachezaji hao kuweza kuachwa katika klabu ya Simba na kuweza kuleta maingizo mapya ambayo yatakuja kuwa tishio na kuweza kuipa support klabu ya Simba ili iweze kufika mahali ambapo inapahitaji. Na malengo ya timu ya Simba Sports Club kwa sasa katika ligi ya mabingwa Afrika ni kufika nusu fainali. Je, unatazamia kuiona Simba ikifika hatua ya nusu fainali katika michuano hiyo ambayo vilabu vikubwa barani Afrika vinashiriki kama Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Wydad Athletic Club, Raja Casablanca, USM Alger na vilabu vingine mbalimbali ambavyo ni vikubwa katika bara la Afrika vinavyoshiriki michuano hiyo. Ni nini maoni yako mwanafamilia wa semajilacaf TV? Lakini pia kwa wewe shabiki wa Simba Sports Club, ni nini maoni yako? Tafadhali tuandikie hapo chini kuhusiana na taarifa hii tulioweza kukutolea hii leo ama muda huu kutokana na klabu ya Simba Sports Club kuweza kumwacha Aubin Kramo katika kikosi chake kikiwa chini ya kocha Benchika ambaye pia amesema mchezaji huyu aweze kubaki kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kuwa na manufaa makubwa katika klabu ya Simba Sports Club. Usisahau kulike, kushare na komenti ili tuweze kusoma ujumbe wako hapo chini na kuona ni kipi umetuandikia ili tuweze kukifanyia kazi katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wetu, tafadhali usisahau Kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yetu ya Semaji la CAF TV.